Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo.
Fasadi Mohamed Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Abdulkalamu aliwahi kusema ndoto ni kile kitu ambacho kinakunyima usingizi. Kama kuna kitu ambacho kinakunyima usingizi, hiyo ndo ndoto yako. Timiza ndoto yako kwa Sunrise kujifunza utengenezaji wa vitu mbalimbali. Karibu kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, utajifunza vitu mbalimbali. Fursa mpya batiki za vijora. Leo nakuletea utengenezaji wa batiki mikunjo mbalimbali, mingine nairudia, mingine natumia kitambaa tofauti na kile ambacho nilitumia mwanzo. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umependa video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo chini. Asante. Okay, hiko ndio kitambaa chetu. Hiki kitambaa ni nusu jora. Hiki kitambaa ni nusu jora. Kwa hiyo nitakuonyesha ukiwa na nusu jora unakataje kama unataka kutengeneza vikoi. Ukitaka kutengeneza vikoi, hii kitambaa unakikunja hivi urefu ambao unakuwa sawa. Umeona hapa? Ngoja nikuonyeshe kidogo. Umeona? Umeona hii? Umeona mgongo? Hivi kimekunjwa urefu ambao umekuwa sawa. Hii tepu isikuchanganye sana. Hii tepu nilikuwa nakata vijora vya kawaida hivi. Nadhani umeviona hapa. Ndio hii tepu ambayo umeiona ipo hapa shingoni mwangu, nilikuwa natumia. Ila mimi nitaka kukuonyesha ukiwa na nusu jora unakatakata vipi hilo nusu jora ili uweze kupata vikoi ambavyo viko vyote sawa. Kwa hiyo yani maana yake unailinganisha, unakata kwa uhivo. Sasa ukishafika hapa, step ya kwanza maana yake natakiwa ukishalinganisha hapo kwenye huu mgongo ambao umeupata, unaenda kunini kukata. Unakata hapa. Unakata hapa. Mkasi wetu wa kawaida mno. Umeona? Kama hivi nimeanza kidogo kukata hapa, nakuwa navuta hapa, nakuwa navuta. Umeona kama hivi. Na upande huu nakata hapa. Hivi ni vikoi vitatu. Kwa hiyo kama unataka kutoa vikoi unakata hivi. Sasa kama unataka kutoa ya kushona kwa nusu jora unakata tu katikati, maana yake unakunja mara mbili unapata viwili tu. Hapa nitapata vitatu kama nataka vikoi. Unaona? Mimi kuna mikunjo ambayo nataka niifundishe, kwa hiyo nitakata vitatu. Na usione shida kumwambia ambaye anakuuzia kukatie. Mwanzoni sio rahisi kuweza kukata we mwenyewe. Umeona? Kwa kukata hivi inaweza kukupa shida kama hujazoea, unaweza karibu vitambaa. Kwa hiyo hapa hivi ni vitambaa vyetu, hiki cha kwanza, hiki cha pili na hiki cha tatu. Kwa hiyo vitambaa vyetu vitatu, husika nami mwanzo mpaka mwisho, twende kwenye mkunjo wa kwanza hadi mkunjo inayofuata. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Okay, kitambaa chetu kama hiki hapo, huu ambalo tunakwenda kulitengeneza linaitwa zigzag. Linaitwa zigzag na likunja kama hivi unavyoona, niko peke yangu. Kwa hiyo nitalionyesha ile hapa huwa jinsi linavyotengenezwa. Na kuna wengi walikuwa wananiuliza, mwalimu, batiki unaweza kutengeneza peke yako? Leo niko peke yangu. Kameramani umemwona hapo, umuoni yupo, ila yeye ameshikia hiyo kamera. Yeye ndo anakufanya wewe uweze kupata hii video. Umeona? Hapa nikishamaliza hivi nakunja tena kwa mbili. Batiki ni ubunifu, wewe jinsi unavyoamua. Ipo mikunjo mingi mingi mingi. Hapa tena naongeza, unaona kama hivi. Hapa sasa ndo naanza kukunja ule mkunjo wetu ambao unaitwa zigzag. Unakunjwa hivi hivi, unaletwa hapa huu.
Unaletwa hapa. Umeona hii migongo, wewe nitakiwa unyoke hii. Mimi nimekunja peke yangu hapa. Kwa hiyo conclusion huu naleta hapa. Umeona huu naleta hapa. Huu umeona hivi ninavyozunguka hapa. Kama hujaelewa, irudishe hiyo video utaelewa. Irudishe hiyo video utaelewa. Wengi wanaamini online siwezi kuelewa kitu. Ila tuna wanafunzi wengi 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 wamejifunza online na wameelewa na wanatengeneza, ni watengenezaji wakubwa. Pia kama unahitaji fursa ya batiki za vijora, tunafundisha jinsi ya kutengeneza maua mazuri ya kisasa, mselesele, jicho la mke mwenza, kisu, V diamond na mikunjo mingine. Umeona kama hivi. Baada ya hapa namalizia hapa hivi. Umeona kama hivi. Hapa tayari. Umeona kama hapa tayari nitakwenda kufunga. Nitafunga hapa katikati. Nitafunga hapa, hapa katikati, huku nitachovya na huku nitachovya. Katikati nitapa nini? Nitapaacha. Kwa hiyo tunakwenda kufunga uzi wetu kama huu, nakwenda kufunga. Stop. Hapa unaendelea kufunga. Unafunga hivi. Unaona? Nachukua kamba nyingine, nitafunga huku. Nachukua kamba nyingine, nitafunga hapa. Unaona batiki yetu hii hapa. Hii ndio zigzag. Nitakwenda kuchovya hapa hadi hapa na hapa hadi hapa, katikati nitaacha. Kwa hiyo tutaona kitu ambacho kinakwenda kutokea. Kama unahitaji mafunzo haya, karibu kwenye group letu, utajifunza mengine zaidi na zaidi. Asante sana, usisahau kusubscribe, kusupport kazi zangu. Twende kwenye section inayofuata, jinsi ya kuchovya. Page inayofuata tunawasha moto, tunawasha jiko letu ili tuweke maji yetu. Tuweke maji yetu hapa. Unaona? Tunaleta sufuria yetu. Naweka maji. Yeah. Hapo maji tunasubiria yachemke. Maji yetu kama haya tayari yameshachemka. Kwa hiyo haya ndio tunaenda kutumia kwenye batiki. Twende tukaone tunachanganyaje. Nimeshaweka caustic, twende tukaone. Rangi zetu kama hizi hapa, naanza kuchanganya hii hapa, nimeweka caustic soda, sodium hydrosulfate na rangi. Umeona rangi nimechanganya mbili, humu nimeweka rangi ya blue kama unavyoona, humu nimeweka rangi ya kijani na kijani njano panzi kama unavyoona hivi. Hii imeenda kama kwenye blue fulani hivi. Twende tukaone jinsi gani tunaweza kuchovya. Navaa gloves.
Nachovya kuna hii hapa, unachovya huku kidogo kama hivyo unavyoona, na huku na huku nako unachovya kidogo. Zigzag yetu kama hiyo unavyoiona tumeshaikunjua hapo, ndio imetokelezea kama hivyo. Kwa hivyo nilivyofanya unaweza ukatokea mchoro kama hivyo. Vyote sio mbaya, nimechovya na blue imetokea kama hivyo. Asante. Kutoka hapo unaianika, ikikauka unaifua, ukifua unaianika tena juani, unapiga pasi tayari kwa kupeleka sokoni. Ila saizi kuianika unaianika kivulini. Sijaonyesha baadhi ya vipengele kwa sababu ya giza. Asante.